Jeshi la polisi mkoani Kigoma linamshikilia mtumishi wa serikali kwa tuhuma za kukutwa na nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo, vipande 14 vilivyo na uzito wa kilo 20.45 vikiwa na thamani ya shilingi milioni 26.4. Mtuhumiwa huyo amekamatwa katika eneo la Kidiama wilayani Kasulu mkoani Kigoma kwa ushirikiano wa jeshi la polisi na askari wa uhifadhi TANAPA Gombe wakiwa katika doria ya kudhibiti uwindaji haramu. Aidha, katika kipindi hicho kwa kesi ambazo jeshi la polisi limezifikisha mahakamani, tayari moja imetolewa hukumu ambayo ilihusisha tukio la kubaka katika wilaya ya Buhigwe.
Tarehe 18 Aprili 2023 huko maeneo ya Kidiama, wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma, askari polisi wakishirikiana na askari wa hifadhi TANAPA Gombe wakiwa katika doria ya pamoja kudhibiti uwindaji haramu walifanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja akiwa na nyara za serikali vipande 14 vya meno ya tembo vikiwa na uzito wa kilo 20.45 vyenye thamani ya shilingi milioni 26,431,625. Mtuhumiwa amefikishwa mahakamani tarehe 24 wa 4 2023 kwa hatua za kisheria.
Katika zoezi hili tulilofanya tulifanya kwa kushirikiana na wananchi, kwa sababu bila taarifa za wananchi sio rahisi sisi tukaweza kupata mafanikio kama haya. Kwa kushirikiana na wananchi pia na jeshi la polisi tulifanikiwa kumkamata huyu mtuhumiwa akiwa na vipande hivi 14. Kwenye vipande hivi 14 tunajua ni tembo watatu. Tunajuaje tembo watatu? Tunaangalia kwenye hizi ncha. Kwa hiyo kachukua ncha ya kwanza tembo mmoja, tembo mwingine, tembo mwingine, kwa akavikatakata, ikatokea vipande 14. Cha kusikitisha zaidi, mtuhumiwa huyu ni mtumishi wa serikali, ni idara ya afya. Kuna dispensary iko mpakani mwa Sikonge na Uyui. Sasa tunawashauri wananchi, ulinzi wa maliasili hizi ni wa sisi sote, sio jeshi la polisi, sio jeshi la uhifadhi, sio jeshi la nani. Watu wote wana nia njema, tulinde hizi maliasili zetu, kwa sababu kuwakatisha hawa tembo tumeathiri kwanza ustawi wa wanyama wenyewe, ustawi wa utalii. Kila saa tunaimba utalii, utalii, tuingizie fedha, wenzetu wanakuwa hawaendi na sisi tunavyohitaji, kwa hiyo wanaturudisha maendeleo yetu nyuma. Kwa hiyo hata waandishi wa habari tunaomba mtusaidie kukemea matukio kama haya.
Sambamba na mafanikio hayo, tumepata mafanikio mahakamani baada ya mtuhumiwa mmoja wa kosa la kubaka katika mahakama ya wilaya ya Buhigwe tarehe 21 mwezi wa 4 2023 kuhukumiwa kifungo cha kwenda jela kwa miaka 20 na kulipa faini ya shilingi milioni 1 baada ya mahakama kuridhika na ushahidi uliotolewa na upande wa jamhuri. Mafanikio haya yamepatikana kutokana na ushirikiano mzuri ambao sisi jeshi la polisi tunaupata kutoka kwa wananchi wetu wa mkoa wa Kigoma. Na kwa hali hiyo, ninawasihi sana wananchi wa mkoa wa Kigoma waendelee kutupa ushirikiano wanaotupatia, kwa sababu mafanikio yetu yanatokana pia na ushirikiano ambao wanatupatia.